Ana nia mbaya, ana makusudi mabaya. Malaika wa kuzimu wanatoka huko, wanakuja wawatese watu, wawasulubu. O, kuna mlipuko. Unaposikia kuna mlipuko wa ugonjwa, huo mlipuko umetoka wapi? Mbona juzi haukuwepo na lini? Ile umelipuka tu, yani from nowhere, umekuja tu hivi hivi tu. Ah, hapana bwana, haiwezekani, kuna jambo. Adui shetani anatumia vigezo vyake kushindana na watu. Biblia inasema watashindana na wewe, lakini hawata
Kushinda.
Hata hiyo nayo hamwelewi. Tusiwe na mashaka, mambo mengine kila kitu kitaenda sawa tu, hata wachelewe, lakini tutakula.
Amen.
Amen. Ye kama vipi, sogezageni tuendelee kujipa moyo huku. Jina la Bwana libarikiwe. Watashindana nami, watashindana nawe, watashindana nasi, lakini hawata Kwa kuwa uko pamoja nasi.
Tushinda.
Hata na siku tunasema Amen.
Amen.
Tushinde. Wanamtafuta, wanakutafuta, hawatakuona. Haleluya. Hata ukikuona, mipango yao lazima ishindwe kwa jina Wewe sio mtu wa kawaida bwana.
la Yesu.
Ni vile ambavyo unashindwa kuelewa zile nafasi ambazo Mungu anakuwekea. Wewe ni zaidi. Huyu adui anatafuta kuharibu watu, familia, mataifa na mipango yao, kazi zao, biashara zao, lakini hataweza kwa jina la Yesu. Ni kusema wewe uwe msemaji, utamke. Kuomba kwa maana nyingine, kuomba ni kusema vile unavyotaka. Mungu wangu, Baba yangu, nashukuru sana umeniamsha salama, kumekucha sasa, natoka naenda kwenye shughuli ambazo ulinibariki nizifanye katika jina la Yesu. Uwe nami, mitego na mipango yote adui na ikataa kwa jina la Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu. Amen. Unazidi kutembea, tembea, tembea Bwana, tembea nikuone. Unatembea umwone Bwana, unajiamini. Nilitoka asubuhi nimeomba, na shetani na yeye alikuwa amepanga taratibu zake. Sasa ah, aka kalokole aka hey, tampata tu. Anapanga mipango kwamba havunjiki moyo, anazidi kusema tampata tu, tampata tu. Siku zinaenda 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 mpaka baadaye umepaa zako mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Amekupata hajakupata? Haleluya. Ni vile ambavyo unazidi kujizindika katika Kristo. Najizindika napomtaja Yesu, napotaja nguvu zake, napotaja uwezo wake. Oh, ninajinuiza katika Yesu. Lakini umekaa tu ueleweki, utapigwa ngwala. Huyu ana maarifa yake, kama uelewi soma Wakorinto waraka wa pili sura ya 10. Soma, hebu anza mstari wa 3 pale. Mijitu imekaa pembeni kule inawaza juu yako, mishetani, mijini, mipepo, michawi chawi, miwanga, mishirikina imekaa, yaani kila wakati inalamba mdomo. Ah, tungepata huyu, mimi ningeanza kula masikio yake, kula masikio, kula masikio. Jamani, anakuja na lipua lake lile, kula kabisa, nalikula. Wewe unabaki enda kununua mayai pale. Mayai utapigwa ngala chini kule. Umedondosha kitabu chako mzee hicho hapo. Pepo anakuogopa na kisu chako. Shika. Anakuvunja meno tu. Ehe.
Maana silaha za vita Vyetu
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
si za mwili, bali zinaweza katika hata kuziangusha ngome.
Tukiangusha mawazo na kila elimu inayoinuka juu ya elimu ya Mungu, kutii kwetu kunapokuwa tayari. Sasa kama hutaki kutii, tunaangusha ngome. Sema amina.
Amen.
Mashetani, majini, mapepo, wachawi, wawanga, washirikina na wote chini. Sema chini, kwa jina
Chini la Yesu.
Fikra na mawazo waliopanga kwamba tutamfanyia vile na vile katika matego, lazima waelewe ya kwamba wao wataanguka chini, lakini kwa sababu wewe kutii kwako kuna kusaidia. Unapolitii neno la Mungu, unaposoma neno, unapoomba, unajibariki katika Bwana, unajinuiza. Kunuiza ni vile ambavyo wewe mwenyewe utakuwa ukitamka. Upako wa Mungu uwe na mimi, upako wa Mungu unifunike, uweza ulioshindikana juu ya mashetani, kama ilivyoandikwa, utukufu ule niliokuwa nao nimewapa wao. Huo utukufu ukavunje vunje ngome zote za adui. Haleluya, Adui anashika babangu, ndio nimeshakwama kabisa.
Amen.
Na hivi sasa hivi niliyemtumia pepo anajua, wamewatuma watu wao, wanahalisha vibaya. Utukufu wa Mungu umewatibua sasa, tumbo linaharibika kwa kunuiza kwao, wanakunuiza wewe na wewe unawanuiza wao. Haleluya, chuma kwa chuma.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lazima ujifunike, ujifukize nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu kufunike, uwezo wa Mungu kufunike, ndio utatembea huna wasiwasi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unakanyaga kanyaga nguvu za nini? Za giza. Biblia inasema kila mahali unapopita, unakotembea, unakokanyaga, Bwana amekupa. Kama uko hai sema amen.
Amen.
Wanabaki wameshika taya. Tuna walokole lakini silipendi. Lokole silipendi, silipendi, silipendi. Yaani mimi huyu tu tabu na mwai kwenye miguu yake, ni ile miguu yake. Wameshindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Watashindana na wewe lakini hawata, kwa sababu Bwana yuko pamoja, yuko pamoja nawe ili akuokoe katika shida zako zote.
Naam. Aliokoe.
Sema amen.
Amen.
Ndivyo ilivyoandikwa. Sasa unadhani kama imeandikwa watashindana na wewe, kwa maana nyingine, kwani hakuna wanaoshindana na wewe? Wapo, macho yamewatoka, lakini hawatakuweza.
Amen.
Haleluya,
Amina.
haleluya.
Amen.
Washindane na wewe hawatakuweza. Kazi moja tu, taja jina la Bwana katika jina la Yesu. Upepo, kuna wakati niliwaambia ujio wa pepo. Wanakuja pepo, anakuja anaingia, wala huna buguza yoyote kwako. Sasa sikio linawasha. Mama fulani, shoga yangu mwenzio sikio linawasha, pepo ndio anaingia hivyo. Wewe ulikuja kumwa na funza. Kuna mmoja hapa alipata funza.
Wapo.
Unamsikiaje yule kiroboto anapoingia? Kama unafahamu, unasikiaje?
Anawasha.
Kuna utamu utamu, kuwashawasha hivi. Jamani, kiroboto huyo ndio anaingia hivyo. Akishapata mpenyo wa kuachiliwa, anaingia, anaanza kujifunga kule ndani, ananyonya chipu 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 mpaka anageuka rangi, anakuwa na mayai mayai. Baadaye sasa anakomaa mpaka anaanza kutagia hapo hapo. Ukiwachiliza wanakuwa wengi, miguu sasa wanaanza kutembea. Hoja waona Si wameachiliza mapepo yaani maviroboto au funza waingie. Ndio ilivyo mapepo. Pepo anakuja moja, anastareheka kwenye mwili wako, anafurahi sana, alafu anaona hapa tuna enjoy hapa, ngoja nimfuate na mimi shoga yangu. Pepo anaenda anamchukua shoga yake mwingine. Sasa mwenzangu wewe unachelewa, twende. Vipi sasa? Siku hizi hana kitu, hata kutaja jina lao lile hataji, ala lile Biblia lao mpaka lina vumbi. Hapo hata pale nyumbani pale ambako ni hakuna kitu, yaani pale tumepata mwenzangu. Ndio wanakuja watu wanakuwa mazezeta, jitu limekuwa zezeta zezeta, kwa sababu pepo anakuja, ujio wake utahisi labda upepo fulani hivi, unauacha tu, tamka jina la Yesu, kwa jina la Yesu unaukemea ule upepo. Sijui kila kivula vumbi, mimi nakwambia kimekuja mpaka pale kinazunguka juu yangu, kemea kwa jina la Yesu. Unasikia sijui kuna uwasho washo fulani hapa, sijui kuna kitu kimenipiga hata sioni. Kemea kwa jina la Yesu. Namna yoyote, wakati fulani tumbo, alafu sijui sina mauma, kemea kwa jina la Yesu. Hapa hatuachi kitu. Haleluya. Tunapiga, tunafunua, tunaharibu. Sema amen.
Amen.
Sasa ukiwa ndio mimi au popo tu. Hata hivyo nasikia mpaka na kiuno chote kinaongoja wakukaange. Kiuno hicho. Biashara inaisha. Mungu atusaidie.
Amen.
Adui ni mbaya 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 sana. Anajaribu kuleta ufahamu na akili za kibandia bandia hizi ili tuzidi kuchanganya mambo yaendi. Unaona kawaida, sisi bwana tumezaliwa ukoo wetu maskini. Kumbe nyinyi mmezaliwa ukoo maskini. Mbona wengine wale nao walikuwa hawana kitu, sasa hivi wana magari, wana mapikipiki, wana wewe vipi? Mungu atusaidie.